Kufahamiana zaidi, lakini pia ni kutaka kujua na kukumbushana majukumu yetu. Nadhani kwa huyo mwalimu nadhani kukaa saizi akachunga ng'ombe ndani mwezi mmoja. Baada ya kuchunga ng'ombe mwezi mmoja, yule mwalimu kamlipa mshahara kama sikosei 20 au 30, ndio kanunua daftari, kanunua kiatu, nadhani na socks, something like that. Alafu vingine hivi ndio kaazima kwa mwenzake. Mtoto anaenda shule. Kwa mtoto anataka shule, lakini mzazi hataki nini? Hataki kumsomesha mtoto. Kwa hiyo hiyo kazi ni ya kwetu, ni jukumu la kwetu kama watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenyeviti wa vijiji, madiwani, kuhakikisha watoto wale wote ambao hawajaenda shule waende shule. Na watoto wote, deadline ya wilaya yetu kwamba watoto wanatakiwa ripoti shule ilikuwa mwisho juzi. Ilikuwa tarehe ngapi sijui juzi? Tarehe 10 nadhani kitu kama hicho. Ndio deadline ya watoto wanatakiwa waende shule. Kwa kama sasa mtoto hajaenda shule mpaka leo na yuko mtaani, haujachukua hatua, kachukue hatua. Kachukue hatua kwa mzazi. Sababu hapa mfano huu hapo hai ambao mzazi hataki kupeleka mtoto shule kwa makusudi. Wanatibu elimu. Kazi yenu hiyo sio kwenda kuzungukia tu mashuleni kule na kuwatafuta watoto wale wote ambao hawajaenda hawajaripoti shule. Mwambie mkuu wa shule ambapo mtoto ametokea shule za msingi, walipata watoto 100, wameripoti watoto wangapi kwa sekondari? Si ndio? Walipata watoto wangapi? Kama walipata watoto 20 katika 30, 10 wako wapi? Watafute popote walipo. Na nyinyi askari mtusaidie, upande wa polisi. Mtusaidie. Tunataka watoto wote waende shule kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais anavyosema. Walipiwa ada, wanafanya nini wenyewe kazi yao wazazi kununua uniform na mahitaji madogo madogo ya watoto. Sasa ni swala la kuchukua hatua kwa watoto wote, wazazi wote ambao hawajaripoti shule mpaka sasa. Hatua za kuzichukua mnazifahamu. Lakini bi yake imeeleza hapo kwamba mtoto ambaye hajaripoti, ambaye ameenda shuleni hapo hataki shule, huyo anafanyaje? Yeye mtoto ameripoti kwenda shule, mzazi katimiza wajibu wake, lakini mtoto hataki kutimiza wajibu wake. Anasema oh, mimi siwezi kusoma, ulijuaje kusoma kwanza form 1 hadi darasa kwanza darasa 7? Kwa wakati mwingine kabla hujachukua hatua lazima utafute root cause. Kwa nini mtoto hataki shule? Nexete kiwezi shahidi utakuwa watu ambao tunabana pale. Kapata mume. Kapata sijui nani mjomba akamwambia sijui nitakufanya fanya nini huko. Kwa hiyo mtoto wa staili hiyo mkimbana vizuri atakwambia chanzo kiko wapi. Kwa hiyo hatuangalie ambapo tumeangalia hapo tumeangalia hapo tumeangalia. Haya sio kama mkaone watu. Nasema haya mkapata nini? Mkafanya nini? Taratibu, sheria, kanuni za nchi za kutaka. Kati ya watumishi kuto kuheshimiana kwenye maeneo ya kazi.
Mzazi anaweza kuingia kusema mtoto wangu anaumwa si pumu, si anaumwa nini. Kwa ukianza kumchukulia mzazi yule akabaki ndani, baadaye tutasikia simu zinapigwa huku. Sasa hivi wakati ya Godegode wamekuwa na, kwa sababu wengine wakipiga simu kwa mkuu wa wilaya, wakipiga huku wanakuwa wanaambiwa simameni katika sheria, taratibu na kanuni, wanapiga simu kituoni. Kituoni napigwa, naambiwa mbona napigwa simu, mbona inaonekana kuna watu wanateswa hapa, kunaonekana kuna changamoto hapa. Kumbe ndio wafanya tunatekeleza majukumu yaliyo ya sahihi na ya msingi, ambao muda mwingi asilimia zaidi ya 90 yanatupa faida kuliko.
Na usalama katika maeneo yenu yanakuwa yanaimarika. Sheria ya serikali za mitaa ambayo hiyo ni sheria namba 7 ya mwaka 1982 kifungu kama ni 177 nafikiri kinatoa nguvu ya nyewe kukamata wanaofanya makosa katika zile sheria ndogo ndogo mnazokuwa mmezitunga, kwa sababu kutunga sheria ndogo ndogo hizo zinatungwa katika level za halmashauri, mnazipitisha, mnazifanyia kazi. Sheria hiyo zinaruhusu.
Unaona mpaka na polisi nao wanakuja, yaani ile inaweza ikawatia hofu hata wananchi, ikapunguza ile hali ya kujifelisha na watu hata watoto kutoroka toroka, anajua huwa kuna na polisi anakuja. Kwa hiyo.